Good morning, ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatano ya Februari mosi 2017 ambapo tunakutana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti tukiwa na habari mbalimbali ambazo zinapatikana katika magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Na habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imejitokeza kwa wingi katika magazeti karibia yote ya Tanzania ni habari ya matokeo kidato cha nne ambayo yametangazwa jana. Ni matokeo hayo ya mwaka 2016. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema madudu ya kushtusha matokeo kidato cha nne, ambapo daa chemsha kwa kutoa shule 6 kati ya 10 zilizoburuta mkia, watumishi wanaswa wakifanyia pepa wanafunzi, watahiniwa 60 wakamatwa wakiwa na simu, vile vile 50 wafutiwa matokeo kisa majibu yao kufanana, mwingine ajibu kwa kumwaga mitusi mwanzo mwisho. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe inasema wakati kiwango cha ufaulu katika matokeo ya mtihani wa kidato cha nne uliofanyika Novemba 2016 kikipanda kwa asilimia 2.44 kulinganisha na mwaka uliopita, madudu kadhaa kuhusiana na mitihani hiyo yamebainika, ikiwemo jiji la Dar es Salaam kutawala katika orodha ya shule 10 zilizoburuta mkia. Akitangaza matokeo hayo jana, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Dr. Charles Msonde alisema ufaulu wa jumla umeongezeka kutoka asilimia 67.91 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 70.35 kwa mtihani huo wa mwaka 2016. Hata hivyo, Dr. Msonde alisema pamoja na kupanda kwa ufaulu huo, shule 6 kati ya 10 za jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa shule 10 zilizofanya vibaya zaidi na kushika nafasi za mwisho, nyingine 4 zikiwa ni za kutoka katika mikoa ya Kilimanjaro, Pwani, Arusha pamoja na Lindi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 inasema Mpango ataja sekta muhimu tatu, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema sekta za uchimbaji wa madini na mawe, usafirishaji na uhifadhi mizigo ni miongoni mwa sekta zinazochangia kukua kwa pato la taifa. Akitoa kauli ya serikali katika mkutano wa 6 wa bunge kuhusu hali ya uchumi wa taifa, Dr. Mpango alisema takwimu za ukuaji wa pato la taifa zinaonyesha kuwa uchumi unaendelea kukua kwa kasi, ikiwa miongoni mwa nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Alisema sekta ya madini na mawe ilichangia uchumi kwa asilimia 15.8, usafirishaji na uhifadhi mizigo wa asilimia 15.5, habari na mawasiliano asilimia 13.4 na huduma za fedha kwa asilimia 11.5. Hata hivyo, Dr. Mpango alisema makadirio ya ukuaji wa pato la taifa kwa mwaka 2016 katika kipindi cha Januari hadi Disemba yalitarajiwa kuwa kwa asilimia 7.2, lakini uchambuzi uliofanywa na serikali pamoja na shirika la fedha la kimataifa IMF, makadirio hayo huenda yasifikiwe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe kuna habari nyingine inasema mbunge ataka michango ya tetemeko irejeshwe, na habari hii inasema mbunge wa Tarime Vijijini John Heche wa Chadema ametaka shilingi milioni 86 zilizochangwa na wabunge mwaka jana kwa ajili ya kusaidia waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera zirejeshwe kwa wenyewe kwa kuwa hazijafanya kazi iliyokusudiwa. Heche aliliibua swala hilo jana katika kikao cha kwanza cha mkutano wa 6 wa bunge la 11 aliposimama na kuomba mwongozo wa spika akitumia kanuni ya 68(7). Mbunge huyo alieleza kuwa Oktoba 12 mwaka jana alisimama kuomba bunge liahirishwe ili kujadili jambo halisi la dharura kutokana na maafa yaliyowakumba wananchi wa mkoa wa Kagera kwa nyumba zao kubomoka na wengine kupoteza maisha. Baada ya maelezo hayo ya Heche, naibu spika Dr. Tulia Ackson alisimama na kusema ombi hilo atalitolea ufafanuzi baadaye kwa kuwa Heche ndio kwanza alikuwa anawapa taarifa wabunge. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma pia kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 5 zinasema bibi wajukuu sombwa mvua, na habari Habari inasema bibi na wajukuu wake wawili ni miongoni mwa watu wanne waliofariki dunia katika kijiji cha Ising, wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, waliofariki kwa kusombwa na mafuriko ya mvua kubwa iliyoonyesha usiku wa kuamkia jana. Mganga mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Dr. Saidi Maweji aliwataja waliofariki dunia kuwa ni Marita Mabura mwenye umri wa miaka 60 na wajukuu Shukuru Mabula mwenye umri wa miaka 15 na Benadeta Mabula mwenye umri wa miaka 7. Dr. Maweji alisema miili ya marehemu ilipokelewa jana asubuhi kutoka kwa jeshi la polisi wilaya ya Mpwapwa na kwamba ilihifadhiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Akisimulia tukio hilo, diwani wa kata ya Mpwapwa mjini George Foime wa CCM alisema familia hiyo ya bibi na wajukuu iliathirika baada ya nyumba yao kusombwa na mafuriko. Alisema watu wawili waliokuwa ndani wakati wa mafuriko hayo yakisomba nyumba walijiokoa, mmoja kwa kupanda juu ya mti wa mbuyu na mwingine kukimbilia nyumba ya jirani. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 5 inasema Mwakyembe ataja tabia za ajabu, na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi inasema asilimia kubwa matukio ya ubakaji na ulawiti mkoani Iringa hufanywa na ndugu, bunge limeambiwa. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe alibainisha hilo jana bungeni na kufafanua kwa siku wastani wa matukio 19 ubakaji na ulawiti hutokea. Dr. Mwakyembe alikuwa akijibu swali la nyongeza la mbunge wa viti maalum CCM Rita Kabati. Mbunge huyo alitaka kujua mkakati wa serikali wa kukomesha vitendo hivyo na kushauri ianzishwe mahakama kwa ajili ya watu wanaofanya matukio hayo. Akijibu swali hilo, Dr. Mwakyembe alisema tatizo hilo ni kubwa na linahitaji kukemewa na wabunge kwa kuwa isipofanya hivyo inawezekana miaka hivi karibuni vijana wengi wakaharibikiwa. Kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka jana inakadiriwa kuwa kila siku kuna matukio 19 yanayoripotiwa, na ili kudhibiti vitendo hivi serikali imetunga sheria zenye adhabu kali kwa wanaokutwa na hatia ya makosa haya, alisema Dr. Mwakyembe. Hata hivyo, alisema familia nyingi zimekuwa kikwazo cha sheria dhidi ya watu wanaofanya vitendo hivyo kutokana na kulindana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema simulizi ya kusisimua dogo aliongoza kidato cha 4, na habari inasema pengine hii ni mojawapo ya simulizi kali ya kusisimua kuhusiana na mwenendo wa masomo Alfred Shauri, kinara wa matokeo ya mtihani ya taifa kidato cha 4 2016 yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA jijini Dar es Salaam jana. Shauri aliyehitimu kidato cha 4 katika shule ya wavulana ya Feza Boys jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa watahiniwa waliopitia katika mfumo wa elimu ya msingi ya umma katika shule ya Mlimani jijini Dar es Salaam kabla ufaulu wake wa juu kumwezesha kupata udhamini kwenye shule iliyomfikisha katika mafanikio aliyopata sasa. Katika matokeo hayo, Shauri alifaulu kwa kupata alama A za masomo 9 kati ya 10 aliyofanya, hivyo kumwezesha kuwa na alama zote A za masomo 7 ambao kwa kawaida hutawaliwa ufaulu wake na kukokotolewa ili kujua daraja alilopata mtahiniwa. Kwa sababu hiyo, Shauri alifaulu kwa kiwango cha juu cha daraja la kwanza lenye alama 7, hiyo ikitokana na masomo 7 aliyohusishwa kwenye ukokotoaji wa madaraja kuwa yote ni alama A. Akizungumza na Nipashe jana, Shauri alisema kusoma kwa bidii bila kuchoka, nidhamu ya hali ya juu ikiwemo ya shuleni na kwa wazazi wake, kujiamini na kumtanguliza Mungu ni miongoni mwa siri ya kufanikiwa kwake. Akieleza zaidi, Alfred alisema ushindi wake ni kati ya mambo matatu makubwa aliyokuwa akimwomba Mungu amwezeshe kuyafanikisha kipindi hiki. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe ni habari ya michezo inayosema Simba wakataa kuikabili Mamelodi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema matokeo kidato cha 4 hawakanao mbali, ambapo mikoa 10 bora kitaifa imetajwa kuwa ni Kagera, Kigoma, Mwanza, Shinyanga, Tabora, Kilimanjaro, Pwani, Iringa, Njombe pamoja na Ruvuma. Lakini pia wameorodheshwa wanafunzi 10 bora kuwa ni Alfred Shauri wa Feza Boys, Sinsia Mchechu wa St Francis Girls, Eric Mamuya Marian Boys, Jigna Chavda, St Mary Goret, Naomi Tundui, Marian Girls. Lakini pia kuna Victoria Changa, St Francis Girls, Brian Johnson, Marian Boys, Esther Mdeme, St Mary's Mazinde Juu, Alikoti LACP Kilasara, Emmanuel Kajege, Marian Boys. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi zinasema mafuriko ya bomoa nyumba ya wa familia Mpwapwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 7. Lakini pia kuna habari inasema Lissu ituhumu serikali kuminya mawakili nchini. Lakini pia kuna habari ambayo tunaiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 inasema wadau waichambua da kwa kushika mkia kidato cha 4, na habari hii inasema wadau mbalimbali wa sekta ya elimu nchini wamekuwa na maoni tofauti baada ya mkoa wa Dar es Salaam kutoa shule 6 kati ya 10 zilizoshika nafasi ya mwisho kitaifa katika matokeo ya kidato cha 4 2016 ambayo yalitangazwa jana na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA. Pia Dar es Salaam haimo katika orodha ya mikoa 10 iliyofanya vizuri ambayo Njombe, Iringa, Kagera, Kigoma, Kilimanjaro, Mwanza, Pwani, Ruvuma, Shinyanga na Tabora imeongoza. Katika matokeo hayo shule za Dar es Salaam, Kitonga, Nyeburu, Mbopo, Mbondole, Somangila Day na Kidete zilikuwa kati ya orodha ya shule 10 za mwisho, nyingine zikiwa ni Masaki Pwani, Dahani Kilimanjaro, Ruponda Lindi na Makiba Arusha. Akizungumzia matokeo hayo ya mkoa wa Dar es Salaam, Waziri Kivuli wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Suzan Lyimo alisema upungufu wa walimu kwenye shule za kata na uwekezaji mdogo unaofanywa na serikali katika sekta hiyo ni mambo mawili ambayo yanaweza kuwa chanzo cha kufanya vibaya. Meneja wa program kutoka mtandao wa elimu Tanzania TEN Omet Nicodemus Etwale alisema suala la mchujo wa wanafunzi ambalo halipo katika shule za serikali linasababisha idadi kubwa ya wanafunzi kufeli na kushusha ufaulu wa shule kiujumla. Alitaja sababu nyingine kuwa ni matumizi hasi ya teknolojia ambayo yameshika kasi katika mkoa wa Dar es Salaam tofauti na mikoa mingine. Alisema wanafunzi wengi wamekuwa wakitumia muda mwingi kutumia na ujumbe na picha chafu kwenye mitandao ya simu au kutumia kompyuta kuangalia picha na video chafu. Pia alisema kumekuwa na shida ya usafiri ambao unawafanya wanafunzi kutumia muda mwingi njiani wakati wakienda shuleni. Na pia meya wa Ubungo Boniface Jacob alisema serikali inapaswa kutambua mahitaji ya sekta ya elimu kuwa si madawati pekee bali na maslahi mazuri ya walimu ili wafanye kazi zao kwa moyo kuwasaidia wanafunzi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi kuna habari ya kimataifa inayosema mwanasheria mkuu Marekani amgomea Trump atimuliwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa 35 wa gazeti hili la Mwananchi. Na tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema shule 6 da hoi matokeo kidato cha 4. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema mvua kubwa angamiza maisha ya watu 4. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema taifa kuwa na ziada ya chakula tani milioni 3. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 3, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Na tukiliangalia gazeti la Jambo Leo nalo leo katika ukurasa kwa mbele kuna habari kubwa inayosema da nyang'anyanga kidato cha 4 2016, shule 6 za kata zaekwa kundi la 10 mbovu, daktari asema ufaulu kitaifa umeongezeka. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini habari nyingine zinasema waliofanya vizuri walonga, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa 5. Lakini pia CUF amtaka gavana BOT kuachana na bodi, na pia kuna habari inasema bei ya mafuta ya paa, watano washikiliwa kwa uchochezi, na pia kuna habari ya kimataifa inayosema Obama amvaa rasmi Trump kuhusu uhamiaji. Pia kuna habari ya michezo inayosema Mkwasa ateuliwa katibu mkuu Yanga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Jambo Leo. Na habari hizi zote kwa siku leo ambazo tumezitazama ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Jambo Leo unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo kwa siku leo katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema wavulana watesa matokeo kidato cha 4, da yaongoza shule 10 za mwisho, mwanafunzi bora toka fedha. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema CUF bara sema hatuna bodi ya wadhamini, wasema muda wao umeisha, wapeleka ruzuku wilaya 82. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari zinazosema CCM Iringa yavuna vijana 120 kutoka upinzani. Pia uvivu tatizo kubwa Kwa Tanzania wengi, asema waziri. Watumishi 14 wafukuzwa kazi na madiwani Kalambo. Pia kuna habari inasema maji ya mvua yaua watu wanne Mpwapwa, na kuna habari ya michezo inasema mkwasa rasmi Yanga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Na tukiliangalia pia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, kuna habari moja pekee yake ambapo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele, ambapo habari hii inasema mchuano mkali kidato cha nne, na habari hii imeorozesha matokeo yaliyofutwa, lakini pia ufaulu wa madaraja, shule 10 bora na watahiniwa 10 bora. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Uhuru kweli daima, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema upungufu wa chakula nchini kudhibitiwa, tani 35,400 zahitajika kwa miezi mitatu, athari kujitokeza kutokana na kukosa mvua. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine zinasema matokeo kidato cha nne, Dar yaongoza kwa ufaulu mbovu, Feza Boys, St Francis kidedea, Kitonga Nyeburo za shika mkia. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia kuna habari zinazosema Dr. Mpango asema uchumi upo imara, Maalim Seif akaliwa kooni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa 5 kuna habari inasema wabunge wapya waapishwa, mahakama ya rufani kumaliza mashauri 540, mashirika yanayochochea migogoro Loliondo yaonywa. Lakini pia kuna habari ambayo inapatikana katika ukurasa 16 inayosema bodi ya mizigo yapotea ziwa Tanganyika, na pia Sweden Norway zainyima fedha LHRC. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema matokeo kidato cha nne, shule 6 za shika mkia, mvulana kinara, msichana fuata, mwingine aandika matusi 126 wafutiwa matokeo. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Serikali ya kubali yaishe ya kila halmashauri 55 zina njaa kupeleka chakula. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5. Fedha za tetemeko zirejeshwe bungeni, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Pia Mwakyembe asema watu 9 wanabakwa kila siku. Simba Sport Club nao wachomoa kwa Mamelodi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Lakini gazeti la Sani kwa siku ya leo, kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele, kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote kama kawaida unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion pamoja na gazeti la Dimba, ambapo gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Jerry Muro atemwa Yanga, Azam TV wahusika kwenye ishu hii, fagio la wasomba bwana fedha, ofisa masoko. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Champion. Tukiziangalia habari nyingine zinasema Simba wamrudisha Banda nyumbani siku 10. Ni habari hiyo nyingine pia. Boniface Mkwasa bosi mpya Yanga, lakini pia mastaa wanne Yanga hatihati kuivaa Simba, Omoja ifuta mechi ya Mamelodi Sundowns. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Champion. Na tukiangalia habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion, kuna habari inayosema El Hadari asema tutatwaa ubingwa wa AFCON. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Mourinho asema niligomea ofa ya China, Zidane achekelea matokeo ya Baka. Ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Champion. Gazeti la Dimba kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika Okwi atua da kwa siri, afichwa hotelini Kunduchi, Simba watoa neno. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine zinasema mikataba mipya Ngoma Bosuni Kufuru Yanga ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lakini mkwasa bosi mpya Yanga, Simba isambaratisha kambi ya Majimaji, na pia kuna habari za kimataifa zinazosema Chelsea Liverpool sare, Arsenal yapigwa, na pia Adebayo wa Yanga atua Uturuki. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba kuna habari zinazosema kazi ipo, Chelsea Liverpool ngoma sare, Arsenal yapigwa 2-1. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Dimba. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Mourinho akiri kuingia top 4 ni shughuli nzito. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa hizi za ndani mwa gazeti la Dimba. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kama kawaida, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.